Nikisema mimi huwa hamniamini. Sasa Wamarekani wenyewe ndio wamekuja kuthibitisha kauli yangu. Wamarekani wamesema hivi, hii dunia yetu yenye mabara saba na watu wote waliopo wamegawana mataifa matatu. Mataifa hayo ni Marekani, Urusi na China. Mtu atasema ni wapi Trump amesema hayo maneno? Ndani ya nchi ya Marekani kuna ugeni kutoka Denmark na Greenland kwenda kuisikiliza serikali ya Marekani kwa kuitaka Greenland. Kumbuka Greenland iko chini ya Denmark, na Trump ameshasema anaitaka Greenland kwa gharama yoyote ile, yani kwa staili yoyote ile. Kwa hiyo ikabidi Greenland na Denmark waende kusikiliza. Kumbuka Marekani ilikuwa busy kusuluhisha ugomvi wa Ukraine na Urusi. Sasa Marekani iko busy kusuluhisha ugomvi wa NATO yenyewe. Sijui niwekeje. Sasa niende kwenye pointi, nisije nikatoka kwenye pointi. Kikao cha Greenland, Denmark na Marekani kilichofanyika Marekani kimeendeshwa na makamu wa rais JD Vance na Marco Rubio. Trump hakuwepo, maanake Trump yeye atapewa taarifa. Lakini wakati kikao kinaendelea ikatoka picha hii unayoiona. Picha hii inasemaje? Nyie mbwa wa Greenland, hivyo vimbwa unavyoviona ambavyo ndio kama nembo ya Greenland, yaani sio dhihaka, hiyo ni nembo ya watu wa Greenland. Mnachagua kwenda Marekani. Unaona Marekani kuliko kuzuri, kuna jua, mawingu mazuri, au mnakwenda Urusi na China ambako kuna dhoruba, radi kama unavyoona. Mnachagua wapi? Kwa mtu mwenye akili kubwa lazima angejiuliza, Greenland iko bara gani? Iko bara la Ulaya. Kwa nini bendera ya Umoja wa Ulaya haijawekwa hapo? Kwa mtu mwenye akili kubwa lazima ujiulize, Greenland, Denmark wako Ulaya, kwa nini bendera ya Ulaya, European Union, wa Marekani hawakuiweka hapo? Niliwaambiaje? Dunia wameshagawana watu watatu. Watu hamtaki kuniamini eh? Wamarekani wameshaliona hilo tangu siku nyingi. Unajua Marekani ni empire. Na ni empire ambayo inajiendesha kwa kujifunza makosa ya empire nyingine. Kimsingi lazima itadondoka kwa sababu sifa kubwa ya empire ni tamaa. Na kwenye tamaa kuna kitu kinaitwa overextension. Unakuwa unajistretch zaidi, unajitanua zaidi kwa tamaa, mwisho wa siku unakuja kujikuta unatumia resources nyingi kwa contain maadui zako na huwezi tena. Sasa Marekani ameshaliona hilo kwamba hapa NATO ilikofika ni lazima ife. Sasa NATO inakufaje bila kumwachia faida? NATO imeshakufa. Ni dhihaka kubwa sana kwa hii picha kuto kujumuisha bendera ya Umoja wa Ulaya kumwambia Greenland, je, wewe Greenland utakwenda Marekani? Utakwenda Umoja wa Ulaya? Utabakia Umoja wa Ulaya? Utakwenda Urusi? Utakwenda China? Wewe unafikiri hii bendera, wewe unafikiri hii picha imekosewa? Ni kitu ambacho kila mara nikizungumzia masuala ya huko Ulaya nawaambia wazi, dunia imeshajikata hii. Dunia ni ya watatu. Nikukumbushe, juzi kati Ruto alienda China, aliropoka maneno yote. Baada ya siku kadhaa kaitwa Marekani, kapewa na pesa. Niliwapa brief ya pesa alizopewa Ruto, nikamwambia Wakenya wanatuambia wao ni matajiri kwa sababu ya pesa wanazopewa na Wamarekani. Ruto amewekwa sawa, ameambia unakwenda wapi babu, una shida gani? Sisi iko wazi, sisi ni pori la China na Urusi. Ndio maana Mange Kimambi anapewa pesa nyingi sana kuhakikisha hii nchi haiwi na amani, Urusi na China wakatunyonya. Lazima tuweke wazi, sio relation nzuri. Kwa tusipojitambua tutakuwa pori la Urusi na China, lakini tukijitambua tunaweza tukawatumia tukawa katika level fulani hivi ya super power. Kama tutaweka pembeni ujinga wa Kenya kutaka Kiingereza, ujinga wa Kenya kutaka sifa, na tukawa na akili kama za Wachina au za Warusi kuitafuta teknolojia na maarifa, mbona sisi hawa Wakenya hawa watatusalimia ili waishi? Kwa sababu ushirikiano wa Kenya na Marekani hamna faida inajulikana. Marekani ana njaa. Marekani ana njaa literally. Lakini tukiestablish uhusiano mzuri wa China na Russia, Tukaenda kule kutafuta maarifa, tukaja tukarudi nyumbani tukawapa ndugu zetu, ili taifa mbona linaenda mbali, na hatuwezi kuyapata maendeleo katika mfumo wa kisiasa tulionao sasa hivi, central government kuishika ardhi ya Watanzania. Lazima niwakumbushe Watanzania, lazima ardhi ya Watanzania irudi kwa JKT kwanza. Nisiende huko ndugu zangu, mimi tu nilikuwa nataka niwakumbushe kwamba hii sayari inayoitwa dunia wameshagawana watu watatu. No more discussion. NATO imeshakufa. Uthibitisho ni hiyo picha hapo. Ni bora hata Trump angejumuisha na bendera ya European Union kwamba nyie Greenland na Denmark muamue kati ya hawa watatu wanne mnabaki wapi, lakini imewekwa Marekani, imewekwa Urusi na China, European Union ya kuisha mbali, kwa sababu mwisho wa siku Marekani anajua akiendelea kuikumbatia European Union atashindwa, kwa sababu njaa iliyo katika Umoja wa Ulaya mwenye uwezo wa kuitibu ni Urusi tu, kwa sababu bado kumbuka, bado Marekani anajaribu kuuza LNG yake lakini haiuziki. Kwa nini? Kwa sababu ni bei ghali. Mwenye chakula cha kuwapa watu wa Ulaya ni Putin tu basi, hayupo mwingine. Mwenye kuwapa watu wa Dar es Salaam maji ni Bwana Ruvu. Lazima tuongee kwa mifano, sitaki kuongea kama ngojera tu. Kwa hiyo ndugu zangu, hii picha imemaliza riederiki zote kabisa kwamba hii dunia ni akina nani kwa sasa. European Union pia watavunjika. Yaani tunakoelekea miaka kadhaa tu mbeleni, headquarter, yani makao makuu ya Umoja wa Ulaya yatahamia Moscow. Kwa sababu siku zote mwenye chakula ndio anayetoa, the one with the food call all the shots. Mwenye chakula ndio anayetoa amri. Sasa Brussels Belgiji kama watakaa kikao, mwisho wa siku hawana majibu, alafu majibu yao yako Moscow, lazima Brussels Belgiji itakufa tu. Sasa Umoja wa Ulaya kinachoendelea nini? Wamesema wanataka kupeleka majeshi Greenland kwenda kulinda kisiwa cha Greenland. Kumbuka discussion ya kumsaidia Zelensky sasa hivi haipo tena, off the table. Yaani wale ambao walikuwa wanakaa kikao cha kumsaidia Zelensky sasa hivi wanakaa vikao tofauti tofauti vya kugombana, sijui vya kusuluhishana wao kwa wao, sijui niongeeje. Yaani Ulaya wako kwenye kikao cha kutafuta security alliance kwa ajili ya kupeleka Greenland. At the same time Marekani anaitishia Greenland kwamba wewe ni wangu wa gharama yoyote. Sijui naeleweka, yani nakosa hata namna ya kuphrase haya maelezo yangu. Inachekesha kwa sababu ni miezi kadhaa nyuma tu hawa watu walikuwa wanakaa kikao kimoja, Putin, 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 Putin. Sasa hivi wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini wanagombana wenyewe kwa wenyewe? Kwenye njaa hamwezi kuelewana. Marekani wana njaa, Ulaya wana njaa, njaa jumlisha njaa, njaa kubwa. Lazima mgombane, hata ndugu wote mkiwa maskini mnaonana wachawi wenyewe kwa wenyewe. This is what happened in European Union na America. Hakuna kikao cha kudiskasi kumsaidia Zelensky tena. Na Putin maskini ya Mungu alivyo na huruma anamwambia Zelensky, hebu saini hayo makubaliano yangu tumalize huu ugomvi. Zelensky atapeleka wapi matatizo yake sasa hivi? Wakati Ufaransa na Ujerumani wanakaa kikao cha kutafuta wanajeshi wa kupeleka Greenland. Denmark ameshapeleka majeshi yake Greenland, maskini ya Mungu. Inatia huruma au inachekesha, hata sijui niwekeje. Lakini all in all, hiyo ni NATO civil war. Si ndio eh? Dunia wakubwa wengi, multipolar world order. Sasa hapo ndio akina Mange Kimambi watakuwa wanapewa pesa kuja kuchochea demokrasi huku kwetu, kwa sababu wanajua Tanzania ni ya Mchina na Mrusi. Tanzania haina wakina demokrasi. Kwa sababu Ulaya inakwenda kusambaratika, kwa sababu Ulaya ndio walikuwa wako busy kutuhubiria demokrasi. Tanzania tujiandae kuandika katiba bora kweli kweli ya kuimiliki nchi yetu na tuichukue nchi yetu katika next level. Dunia ni ya watatu: Urusi, China na Marekani. Kama utaki, mpigie simu Trump, atakwambia dunia ni ya watatu. Akipokea simu mwambie mbona ukuiweka Umoja wa Ulaya? Atakwambia Umoja wa Ulaya hawajitambui. Yaani atakwambia Umoja wa Ulaya ni hawajitambui. Tanzania tuelimike, tusiwe wasomi.